Oi my beautiful people, ni vipi ni aje? It's your boy official Roycan underscore 255, nenda kama crush wa dadako. By the way, mimi ni the people informer. Karibu sana nikujuze kile ambacho kime pop up kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema vita ya panzi ni furaha kwa kunguru, na vivyo hivyo kwenye upande wetu huu hapa wa burudani ni kwamba mzozano mzito unaoendelea kwenye kiwanda cha burudani especially muziki inakuwa ni furaha kwetu, kwani kila msanii anapata nguvu ya kufanya magoma makali, ya kuwekeza energy kubwa kuhakikisha anafanya kitu kizuri ili mashabiki zake tuendelee kufurahi kupitia yeye. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwepo kwenye industry ya burudani ya muziki especially huko kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na vita ya chini kwa chini ambayo ilikuwa inaendelea between Diamond Platnumz na mwanamuziki wa kike the African Princess Nandy. Kumekuwa na mijadala mizito sana ya kutoana kwenye number 1 on trending, kwani tangu video ya Dar Remix iliyotolewa siku 10 zilizopita, ndani ya muda mchache sana ilikwenda kukaa nafasi ya kwanza on trending huko kwenye chat za mjini YouTube. Baada ya muda Diamond Platnumz akaachia video ya mapozi ambayo amemshirikisha Jay Melody na Blue Baisa, Mr Baisa, ambao watu wengi walijaribu kuiconnect kwamba kidesign kama Diamond Platnumz anataka kumshusha Nandy pale ambapo Nandy yupo. Ilichukua muda mrefu sana na nadhani wote tunaikumbuka comment ambayo Nandy alipost, ambao alikomentiwa na Baba Levo, B Levo, Bafundi Majumba, ambao Baba Levo alicomment kwenye post aliyokuwa amepost Nandy kwamba ukitoboa siku moja kwenye number 1 on trending huko YouTube niite mbwa nimekaa pale. Kelvin KO aliwahi kukusogezea hizi mbanga, right? Sasa baada ya mpishano mzito wa takriban siku 10, hatimaye ngoma ya Diamond Platnumz imekaa number 1 on trending. Hii ilizua mijadala mizito sana na ni baada ya Baba Levo kwenye official page yake ya official Baba Levo, afu ina blue tick kabisa, kupost picha tatu ambayo ilikuwa imeambatana na maneno haya: shemeji karibu YouTube one time, akaweka emoji vya kucheka. Nasikia matikiti yamedondoka huko, akaweka tena viemoji vya kucheka. Alafu akaendelea kusema kwamba sema Lukuga mtu wa hovyo sana, akaweka vialama vya mshangao. Alafu akasema kwamba nakuja kidimbwi, kama mtanipiga mnipige tena. Hii iliambatana na picha tatu ambazo Baba Levo alikuwa ameziposti, ambayo ya kwanza ilikuwa ni short miongoni mwa short ambazo zipo kwenye nyimbo ya Daya ya Nandy ambayo alimshirikisha Ali Kiba King Kiba, alafu ikaongozana na picha nyingine ambayo ilikuwa ni screenshot by the way ambayo inaonyesha video ya Mapoz iko number 1 on trending. Alafu ya tatu vile vile pia ni short ambayo ipo kwenye ngoma ya Diamond Platnumz Mapoz, ambayo ni ile short ambayo mwanadada anamwagia asali Diamond Platnumz kwa ajili ya kuendelea kumfanyia massage. Sasa kila mmoja alipata nafasi ya kuongea ya kwake kutokana na hichi ambacho alikipost B Levo Bafundi Majumba aka Baba Levo, kwani kila mmoja kwenye sanduku la maoni aka uwanja wa comment, kila mmoja alipata nafasi ya kuongea kwake, kwani kuna huyu wa kwanza ambaye alianza kwa kusema kwamba kwa hiyo sasa hivi Diamond anashindana na mtoto wa kike, alafu akaweka vi-emoji vya kucheka akamaliza na ki-emoji cha kopa. Kuna mwingine ambaye pia alipata nafasi ya kutoa maoni yake akasema kwamba sikudhani kama Mondi na legacy yake atakuja kushindana na Nandy. Always hii ni kubwa sana kwa Nandy na inaonyesha namna wadada wanavyopambana kwenye game la muziki, alafu akaweka vi-emoji vya kupiga makofi. Na hii ni moja kati ya comment ambayo ilipata replies nyingi sana. Akasema kwamba sababu ya kufanya hivyo ni kutokana na amefanya na Alikiba, ndo maana ameanza kushindanishwa, mbona ile OG haishindanishwi? Hayo ni baadhi tu ya maoni ya watu ambao wametoa kutokana na hichi ambacho alikifanya Baba Levo. Sema na mimi kupitia uwanja wa comment, kwani na wewe una nafasi ya kusema ya kwako kwamba hii inaongea nini kwenye game la muziki especially kwenye industry ya burudani kwa ujumla. Naitwa Official Roycan underscore 255. Asante kwamba tayari umesha subscribe na kuturn on notification kwa ajili ya kupata zile update zetu zote za kila siku inayokwenda kama leo. Nita crush wa dadako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.